Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2002 katika taifa la Ivory Coast ilizaliwa lulu ambayo imegeuka kuwa gumzo katika taifa la Tanzania. Umri wake ni miaka 23. Maeneo anaweza kuhudumu ni winga ya kulia pamoja na eneo la mshambuliaji wa kati. Vilabu alivyowahi kutumikia ni klabu ya Zoman FC pamoja na klabu ya ASEC Mimosas. Miongoni mwa wachezaji wenye kusifika na kuwa na mchango mkubwa katika mashindano mbalimbali barani Afrika. Mapema mwezi wa pili mwaka 2025, mwenyekiti Cedric Kukwame pamoja na kocha Julian Cavalia walimuona kama miongoni mwa wachezaji watakaoongeza mchango mkubwa katika kikosi cha klabu ya ASEC Mimosas. Na sasa ni habari katika taifa la Tanzania. Amemaliza msimu 2024-25 akiwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast, akifunga jumla ya magoli 15 na kusaidia upatikanaji wa magoli mengine 12, akiwa amehusika katika magoli 27 katika msimu 2024-25 akiwa na klabu ya Zoman pamoja na ASEC Mimosas. Ndani ya kikosi cha klabu ya ASEC Mimosas, nyota huyu amefanikiwa kufunga jumla ya magoli 7 akiwa nyuma kwa goli moja na mfungaji bora wa klabu hiyo Salifu Diarasuba mwenye jumla ya magoli 8. Celestin Ecua, karibu katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Asante kwa kujitambulisha mwenyewe kama mwananchi. Sijui ni kiasi gani unajivunia kuwa mwananchi, ila najua ukutaka kusubiri. Umeishi Zoman pamoja na ASEC Mimosas, lakini ghafla tu umeonyesha uzalendo na kujivunia wananchi wako. Karibu Jangwani. Ecua hapa hapaitwi Jangwani tu kwa jina, kwa kuwa hapa kila anayesifiwa ni lazima ashinde vita zote za jangwa lenyewe. Miguu yako italazimika kuendana na sifa za Ally Kamwe, Dominic Salamba ama Priva Abudishayo. Vinginevyo utageuka mnyoo wa jangwani ubebe mzigo wa House Atreides ambao ni kina Dube, Pacome na wengineo. Wao watachukua sifa za umahiri na ushujaa wao na wewe utageuka kicheko. Ecua, wananchi umewatia hasara ya surprise yao ya saa 9 usiku. Walale macho wakisubiria mashine inayotua. Umeondoka na kijiji chako mapema. Ukifika utachagua kuwahi kwa nabii au uchague msikiti ulipo. Wakombozi wa wengi, Prophet Suguyo, Prophet IPM, Pastor Tony, Sheikh Walid na Sheikh Kishki, wote wanapokea wenye magumu na kutaka wepesi kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Ecua, maamuzi ni yako. Ecua, usikubali sana imani zetu, ila kuwa makini nazo. Kwetu tunaamini mchezaji haendi nyumba ya starehe, haonekani hovyo na kina dada, na habadili mitaa kuzurura na wala hali sehemu ya wazi. Ukiboronga usishtuke tukakuchapa kwa fimbo hizi hizi za pilipili kali. Au unatamani tukutolee ule mfano wa Mheshimiwa Msukuma kulewa na kina Pacome? Mikononi mwako Ecua una mpira na nembo ya wananchi, ila miguuni pako pataamua aliyomkuta injinia kwa Ikangalombo yajirejee tena, ama upande wa pili wafurahie kwamba waliwaingiza wananchi mkenge na wewe sio lolote bali ni garasha. Au utachagua online TV zote ziwahoji mashabiki wa Yanga baada ya mechi, wamshukuru GSM kwa kuwaletea wachezaji wa maana kama wewe. Ecua, habari mbaya kwako ni kwamba kwa misimu mtawaliwa miwili sasa, wachezaji wote wa kikosi cha kwanza katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga walau kila mmoja ana mchango wa magoli 10 ndani ya msimu. Sijui hatuma zao Ecua, ila kina Mzize, Dube, Pacome, Muda na Max wote watakupokea. Kiu yupo zake kwa Wamanga. Samahani kwa kushtua, ila deni lako hadi sasa ni magoli 13 ya Dube na magoli 14 ya Mzize. Ecua, sina ubaya na wewe, ila ukikanyaga Tanzanite kwa raha, KMC Complex au Turiani Manungu Morogoro, kuwa makini na marejesho yako. Ecua, miaka miwili au mitatu ijayo utakuwa na machaguo mawili mbeleni. Uondoke kama Mayele, wananchi waendelee kuhaha na mbadala wako, au uondoke kama Ipe na uwe kibonzo nyakati zote itakapochapishwa TBT ya usajili wako. Asikutishe mtu Ecua, wananchi wameachana na mambo ya misumari kitambo sana. Enjoy soka, left footed magician Celestin Ecua.